Shughuli ya kuwasajili wapiga kura nchini imeingia siku yake ya tatu hii leo, viongozi katika maeneo mbalimbali wakiwahimiza vijana na Wakenya kwa jumla kujitokeza na kujisajili. Na huku baadhi ya vijana katika kaunti kadhaa wakilalamikia ukosefu wa vitambulisho, watu 12,000 watapata nafasi ya kujisajili kuwa wapiga kura wapya baada ya kupewa vitambulisho vyao.
Katika kisiwa cha Mfangano, kaunti ya Homa Bay, kazi hapa imechacha,
Nam ng'ado ombulu.
wavuvi wengi wakiwa bado hawajapata nafasi ya kujisajili kama wapiga kura.
Kuna masababu karibu mbili tatu hivi kwa sababu hatujapata vitambulisho. Moja, kama kuna samaki ingine inaitwa ukoko. Wavuvi sana sana wakishika kwa muda mrefu, napata mkono inateleza sasa. So wakienda kwa IEBC hawapati hiyo nini.
Kando na kukosa kitambulisho, kazi yao inayowalazimu kwenda mbali kutafuta samaki haswa usiku huwafanya kukosa muda wa kufanikisha safari nyingine kwenye vituo hivi wanavyoelezea kuwa viko mbali sana.
Kama wengi wao wanaenda uvuvi kama usiku, wanakaa huko kwa bahari, wanakosa means ya kurudi huku mainland ambayo wanaweza chukua kura. Sasa tunaomba serikali kama inaweza saidia ilete watu wa kura, wanaweza safiri mpaka huko ndani. Wakisafiri huko ndani wanaweza fanya hizi huduma za IEBC ikuwe rahisi.
Wavuvi katika visiwa vitano katika maeneo bunge ya Suba Kaskazini na Kusini wameathirika. Visiwa hivyo ni Mfangano, Remba, Ringiti, Kiwa na Takawiri. Tume ya uchaguzi IEBC imeweka mikakati kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya aliyeachwa nyuma katika shughuli hii ya usajili wa wapiga kura.
Tunapata kwamba kuna vijana, kuna watu wetu ambao hawahisi kwamba kura yao ina umuhimu wowote. So tunawahimiza tena tunawahakikishia kwamba kura yenu ya muhimu inaweza leta mabadiliko katika uongozi wa kaunti yetu na vile vile katika Jamhuri ya Kenya.
Haya yanajiri wakati ambapo watu 12,000 katika kaunti ya Garissa walipokea vitambulisho vyao baada ya majina yao kuondolewa kwenye orodha ya wahamiaji.
Ile serikali ambayo imekupatia hiyo nafasi, usiume huyo mkono, rudisha mkono wa kheri, simama na serikali na simama na usalama wa nchi.
Tunawaomba wakishachukua ID yao, kazi ya kwanza wafanye waende wakajiregister kama voters.
Shughuli hiyo ya usajili itaendelea hadi tarehe 6 mwezi Februari. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.